Fahamiana vipi na Abdulrazak? Alikutibia au mlikutana vipi?
Oh, hajawahi kunitibia lakini ni ndugu yangu. Sasa nikisema hivyo vingine ni siri yetu wenyewe, ila tu mjue ni mtu wangu wa karibu, ni zaidi ya ndugu yangu na haitotokea mtu yoyote kutugombanisha. Yes,
Kwa mfano Diva akimkataza kuwasiliana na wewe,
ni ngumu.
Diva ni mtu wa namna gani?
Yule dada ni mtu kwanza, niseme naweza nikamzungumzia kwanza ni mshamba. Kwa sababu gani? Angekuwa anajitambua na anajielewa, asingechukulia tempa kitu ambacho kakifanya, kwa sababu ile mimi ni haki yangu. Sikuwahi kumtukana, sikuwahi kumwattack vyovyote, na angechukulia tu wema wangu mdogo ambao nilikuwa najitoa mimi silali na kuwa na yeye kwenye mambo yake. Hata ikitokea maugomvi yao ya familia yeye na mume wake, mimi ndo kama na solve muda wote, tunapigiana simu, tunaongea vingi, angekuwa anafikiria hilo. Lakini kwa sababu namuona kidogo kama hayupo sawa, ndio maana siwezi nikasema sijui nimchukulieje. Yani mimi namchukulia ni mtu mmoja wa kawaida sana.
Hayuko sawa kwa maana gani?
Yani naweza nikasema sijui hayupo sawa, maana ni mtu ambaye ana tempa, yani hafikiri kitu, yani anachokifikiria kukifanya ndio hicho anachokifanya.
Kiakili.
Kinachomtuma afanye, angalia hichi kitu anakifanya kama kina madhara kwake. Yes.
Message ile alizokuwa anakutumia za vitisho zilikuwa zinasemaje?
Kanitumia message ya kwanza, ananiambia yeye kwanza alinitumia mtu. Alimwambia anipigie simu kwamba aniambie sasa kama amesema hataki mazoea na wewe, Abdulrazaki hakupendi. Amesema kwamba yeye ameenda duka jingine kanunua vitu. Nikamwambia vyote, yani kwa hiyo dada alivyokuwa ananipigia mimi simu, mimi nilikuwa namjibu tu kawaida. Kumbe yeye alikuwa pembeni, yeye ndo kamshinikiza yule dada anipigie mimi simu. Kwa hiyo kila alichokuwa ananiambia mimi nilikuwa na kicrush kwa sababu nilikuwa sitaki maneno. Ila kitu kilichoniuma ile kusema hataki ushoga na wewe, nikamwambia mimi yeye ndo alikuwa ananipigia simu kwamba uko wapi nije sijui nini, mimi ndo namcrush hata kama niko dukani namwambia sipo kwa sababu sitaki mazoea na yule dada. Nilishamuona before, sio mtu mzuri kwangu. Kwa hiyo kila kitendo nilichomjibu yule mtu ambaye amemtuma anipigie simu akapanic. Unafiki huo. Wakati yeye yule alijifanya ametumwa na rafiki yake Diva. Okay, yeye huyo dada alijifanya ametumwa na rafiki yake huyo mhusika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilivyosema vile ukweli kwa yeye mimi ndo simtaki yeye, akapanic. Unafiki huo. Baadaye huku nyuma na voice note yao ninayo. Baadaye huku nyuma akaanza kugombana yeye na huyo mtu ambaye alikuwa naye karibu ambaye amemwambia nipigie simu. Yule mtu akanipigia simu kwa sababu tunaheshimiana, akaniomba msamaha, akaniambia yeye ndo alonituma, akaelezea situation nzima ilivyokuwa. Kamtuma anipigie simu, mara sijui ananiambia nipatanishe na mimi. Yaani vitu vingi vya Kiswahili Swahili. Kwanza alimwambia hata dada yeye ni usalama, atanipeleka mimi polisi, sijui nini. Alipotoka kumalizana na yule dada, akanitumia message ndio hizo za vitisho. Ataniletea TRA dukani kwangu. Mimi duka langu imesajiliwa kila kitu. Ataniletea TRA, pia ameniambia ni ana kitambulisho ambacho atanikamata mimi na nisitoke mpaka yeye atoe ruksa. Sije.
Unahisi kuna watu wenye nguvu nyuma ya Diva?
Inawezekana akawa na nguvu kubwa kwa sababu mtu mpaka kujiamini kusema na kitambulisho ambacho mimi atanikamata nacho nisichokijua na nimemzoea tu yeye kama huyo dada jina yake alilitaja kwenye message, ila yeye sio mwandishi tu. Kasema yeye ana vyeo vingi. Kwa hiyo sijajua hivyo vyeo vyake anavitumia kwenye biashara za watu na kutaka kudhulumu watu labda kwa ajili ana kitambulisho ambacho anasema mimi nisichokijua atanikamata nacho. Alinipa 24 hours, alinipa masaa 24 ambayo niliyasubiri mpaka sasa hivi nahisi masaa 73 sijui.
Roga, kwa sababu yule ni mtoto wa Tanga yule.
Mimi mwenyewe pia Tanga na Tabora, kwa hiyo tutalogana.
Aha.
Mimi mwenyewe pia yani kwa uchawi tu pia niwezi.
Wewe huwezi kiuchawi.
Mimi mwenyewe mtoto wa bara na pwani.
Diva anasema watu wanatafuta kiki kupitia yeye. Vipi kuhusiana na wewe?
Kwanza ifahamike hivi, yeye sio star, hana star wowote. Alafu ikizungumzia eti mimi natafuta kiki kupitia yeye, mimi mwenyewe star kushinda yeye. Alafu mimi ni wa kitambo kushinda yeye. Mimi nimeweza kuwa star tangu niko tumboni kwa mama yangu. Kwa hiyo mimi ni star zaidi yake. Alafu mimi ni star ambao mfanya biashara, sio star mtangazaji au vipi. Mimi ni star, star wangu mimi natafuta hela. Yes, mimi yeye sio star kwangu. Mimi namchukulia mtu wa kawaida sana.
Unadhani Diva anakuonea wivu kwa uzuri au kwa nini?
Itakuwa na wivu wa maendeleo. Of course mimi ni mzuri. Mimi naweza kunifananisha na dada mfupi.
Mi ni mzuri, afu mi ni Mnyamwezi. Yes, mi ni mzuri, yani ni mzuri vibaya mno. Hata aje hapa, afu mi ni kisu. Nikizungumzia piskali mi mwenyewe nimo. Yeah.
Unampa maneno gani ya mwisho ya kumwambia?
Yaani atulie tu kwa sababu kwanza akapata bahati kuwa mtu mzima afu kuolewa, inatakiwa atulie. Ashukuru Mungu sana. Sababu ile ni bahati kubwa. Alafu aje polepole kwenye biashara za watu kwa sababu watu wengine tukitaka mazoea, hatutaki mazoea. Yaani kama mimi sijaletwa hapa kuwapa watu vitu bure, mimi nafanya biashara. Umeona? Eh? Kingine, yule dada hana uzungu wote, ni Mswahili, ni Mswahili tena Mswahili, yani typical, yani yule wa mwisho. Hana uzungu wowote. Jamani, sitaki kuongea vitu vingi, leo dada ni Mswahili, aniache tu. Alafu pia ashukuru Mungu astirika. Jamani, akiwavulia ile wigi mtakimbia. Alafu mimi hamwezi kunikompea na yule mtu. Mi nabadilisha miwani, nabadilisha nywele kila baada ya siku 3 au siku 2. Kwa hiyo mimi na yeye ni vitu viwili tofauti. Umeona, asiniongelee kabisa wala asitafute majeshi ya kunitumia. Mimi aniache na biashara zangu na sitaki vitisho vyovyote. Tulishaishia huko tulipoishia, tuishie tu, tusitishiane chochote kwa sababu mimi sina tatizo na yeye, ila nahisi yeye ndo anatafuta matatizo na mimi. Kwa hiyo dada, jua kwanza mipaka ya nyumba yako alafu ndo uje kwangu. Na kwanza asipo nishukuru mimi hawezi kushukuru mtu yoyote. Of course kwanza shukurani hana. Yaani shukurani yake ni fupi sana. Yaani ni mtu ambaye anasahau fadhila kwa muda mchache mno. Kwa asipo nishukuru mimi hawezi kuishi na mtu yoyote. Na mimi nawaambia, nawahakikishia, sijui tuko hapa. Sijui kama hata mwaka tutafika. Tuko hapa kwa sababu ya shukurani yake. Familia yangu naijua mimi. Yeah. Sitaki kuongea vitu vingi.
Yes, I hope.